Ndio muwe humu watu wanaomtumainia Bwana Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi,
That's why be here people who trust in God of the founder father and the founder mother, not human beings.
si wanadamu. Amen.
Amen.
Tachukizwa, maana uendapo kwa ndugu akunyime kitu, siku hiyo umemwendea, kumbe hana kitu.
You'll be offended because you'll go to a brother, then he'll deny you something. That day you'll go, he has nothing to give you.
Utaona utachukizwa,
You'll feel offended.
utachukizwa,
You'll be offended surely.
maana humtumaini Bwana.
Because you don't trust in the Lord.
Pengine hata ana mlango anataka kufanyie, anakuona mawazo yako yote yametegemea kule, yametegemea yule.
Maybe the Lord has something to... He's seeing all your thoughts leaning on human beings.
Ukiona dada ambaye ana uzito umemtegemea hata kama alikusaidia siku moja, si kwamba umfanye kioto.
When you see a sister who is kind, rich, you depend on her. Even if she helps you one day, doesn't mean you depend on her.
Siku hiyo alikuwa na kitu akakufaa.
That day she has something and helped you.
Sasa si uweke tegemeo lako hapo.
Now, it doesn't mean entirely you depend on her.
Tegemea Mungu aliye juu, ambaye wote walio chini ya jua ni mali yake.
Depend on him, God above in heaven, who all under the sun are his property.
Anaweza kuamuru mlango wowote ukakufaa.
He can command any gate to come and be people who trust in God.
Mwe watu wa kutegemea Mungu, si wanadamu. Mtaishi watu wa kuchukizwa kila siku.
You live here offended every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo 6 mpaka 8.
Read for us again the same. 6 to 8, Jeremiah.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when the heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Anasema anayemtumainia Bwana
He says, one trusting in the Lord
atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
shall be like a tree planted by the waters,
uenezao mizizi yake karibu na mto huo.
that spreads its roots by the river.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo.
It won't see any heat
Wakati wa hari japo upungufu umekuja, wao ni muombaji, anamuomba Bwana,
when shortages come. He is prayerful, he'll pray to the Lord,
maana nia zake zinamtumaini yeye.
because he depends on him, God.
Mtu anayetumainia Mungu ni muombaji.
One trusting in God is prayerful.
Ndio tukasoma juzi, maskini huyu aliita Bwana.
That's why you read the other day, this poor man cried to the Lord.
Lakini mtu anayetegemea watu si muombaji.
But on praying, one depending on man is not prayerful.
Tuna dhiki ikija tayari anajua ni mlango gani naweza kwenda, mlango gani.
When a problem comes, he knows very well, I'll go to this brother and this sister here.
Utaona shida zake zinakuwa nyingi, maana hamtegemei yeye mwenye uwezo wa kuondoa shida zake.
All his problems will be mounting and mounting, because he doesn't depend on him who can take away all his problems.
Ametegemea mwanadamu.
He depends on human beings.
Na mtu kama huyo utaona kutumikia Mungu si rahisi.
And such a person is not easy to serve God.
Chake kutoa kwa mwingine.
His own to give to someone else.
Hata ukiona amekupa kitu ni unashangaa.
When you see him giving you something, luckily, hallelujah, he's just fulfilling the law and be seen.
Haleluya. Anafanya tu kutimiza tu, isije ikaonekana hajatoa zaka.
He has given time.
Maana tumaini lake si Mungu.
Because he doesn't trust in God.
Lakini anayemtumaini Mungu, ambaye amemtegemea Mungu, ambaye Mungu ndiye tumaini lake, anamtumikia.
But one trusting in God, one who depends on God, one who set his hope in God, he'll serve him God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hangoji shida imekuja.
He doesn't wait for problems to come unto him and say, you know, the other day I had a voice to give.
Ndio juzi ulisikia sauti. Ni usiku atapanda mbegu, ni asubuhi atapanda mbegu.
Be it at night, he'll sow the seed. Be it in the morning, he'll sow the seed.
Maana Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, huyo ndiye Mungu anayemtumainia.
Because the Lord God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our founder, father missionary, that is the God he trusts.
Na kwa sababu anapenda, atajihadhari na dhambi kila saa, hata kuwa na wokovu wa kuchungwa chungwa.
And because he loves, he'll be cautious from sin every time. He won't be monitored in salvation.
Mtu apendaye hachungwi, anashika sheria za Mungu anayemtumaini na Kristo Yesu Bwana wetu.
One who loves is not monitored. He keeps the laws of God whom he trusts in, and Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kutumainia Mungu.
Be people who trust in God.
Si wanadamu.
Not human beings.